Ibadallah, enyi waja wa Allah, as-sabru laysa marhalatan muaqqata. Swala zima la mtu kuwa na subira si swala la muda maalum, si swala la muda mfupi, bal huwa rafiqu talib al-ilm hatta yalqa Allah. Bali subira ni jambo ambalo ni rafiki wa mtafuta elimu, ni jambo ambalo anatafuta ilmu anakuwa nalo wakati wote, analala nalo, anaamka nalo, anaishi nalo. La yustata'u al-ilmu birahati al-jasad, elimu haiwezekani kupatikana kwa raha ya mwili. Wa hadha yani, na hili jambo linamaanisha kwamba anna man arada al-ilma, mtu ambaye anakusudia kutafuta ilmu, fa alayhi an yatahammala as-sahra, basi ni juu yake mtu huyu aandae uvumilivu wa kukesha, kupata uzito wa kukesha, ajiandae na hilo. Waljua ahyana, na wakati mwingine ajiandae kuvumilia njaa. Anasema kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم ونفسي أولا بالتقوى الله عز وجل، فإن التقوى هي سبب الفلاح في الدنيا والآخرة. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بعدكم حميدي الله سبحانه وتعالى na kumtakia swala na salam mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na wale wote waliomfuata mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa wema. Kwanza kabisa naihusia nafsi yangu pamoja na kukuhusieni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, yani ucha Mungu, ndiyo sababu ya kufaulu katika dunia hii na akhera. Akasema Allah mtukufu, enyi mlioamini, mwogopeni Allah ukweli wa kumwogopa, na wala msifikiwe na umauti isipokuwa mkiwa ni Waislamu. Ibadallah, enyi waja wa Allah, fa innal ilma mirathul anbiya, hakika elimu ni urithi wa manabii. Wa min a'zami alqurbati allati yataqarrabu biha al'abdu ila Allah, na ni katika matendo makubwa sana ambayo mja anajikurubisha kwayo kwa Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala, amesema Allah mtukufu, innama yakhsha Allah min ibadihi alulama, hakika si vinginevyo wanaomuogopa Allah subhanahu wa ta'ala katika waja wake ni wale wenye ilmu, ni wale wanaoijua dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni wale wanaomjua Allah subhanahu wa ta'ala, ni wale wanaomjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni wale wanaoijua dini ya Uislamu kwa dalili. Waqala jalla sha'nu, na amesema Allah subhanahu wa ta'ala ambaye jambo lake limetukuka, yarfa'illahu alladhina amanu minkum, huwanyanyua Allah subhanahu wa ta'ala madaraja ya juu, walladhina utul ilma darajat, Allah subhanahu wa ta'ala huwanyanyua wale walioamini katika nyinyi, walladhina utul ilma darajat, na wale waliopewa ilmu Allah subhanahu wa ta'ala huwanyanyua madaraja ya juu hapa duniani na kesho akhira. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Nabii sallallahu alayhi wasallam sio juu yake, man salaka tariqan, yule ambaye atapita njia, Yaltamisu fihi ilman, akawa kwa njia hiyo anatafuta elimu. Sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamfanyia wepesi huyu mtu kupitia njia hiyo anayoitumia kutafutia elimu, njia ya kuweza kuingia peponi. Lakini hadha tariq, lakini njia hii ya kuitafuta ilmu, ayuha alahibba, enye vipenzi, mahfufun bil mashaqqa, njia ambayo imezungukwa na tabu na matatizo. Wala yunalu alilmu illa bisabr, na wala hakuna uwezekano wa kuipata elimu isipokuwa kwa kuwa na ngao ya subira. Qala ta'ala, amesema Allah mtukufu, wasbir wama sabaruka illa billah, ewe nabii Muhammad, kuwa na subira, kwani haikuwa subira hiyo uliyokuwa nayo kuwa ni mwenye kuwa nayo isipokuwa ni kwa msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani hukuweza kuwa wewe na subira isipokuwa kwa kupata msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo umeweza kuwa na subira. Wasbir, basi kuwa na subira, wama sabaruka illa billah, na haikuwa subira yako isipokuwa imepatikana kwa msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tahzan alaihim, na wala usiwahuzunikie wale ambao unawalingania katika njia ya haki na wala hawako tayari kuingia njia hiyo, wale ambao unawaita katika njia iliyokuwa sahihi na wao hawako tayari kuitikia, hao wasikutie huzuni. Wala taku fi dhaiqin mimma yamkurun, na wala usijitie katika dhiki, usijitie katika tabu, usijipe tabu katika nafsi yako kutokamana na vitimbi ambavyo wanakufanyia wale ambao hawataki upite njia hiyo. Inna Allaha ma'al ladhina ittaqaw wal ladhina hum muhsinun, hakika Allah subhanahu wa ta'ala yeye yuko pamoja na wale wamchao Allah subhanahu wa ta'ala, na yuko pamoja na wale ambao wanamuelekea Allah katika ibada kana kwamba wanamuona, na kama hawamuoni basi yeye Allah subhanahu wa ta'ala anawaona. Yaqulu as-Sa'di rahimahullahu ta'ala fi tafsiri hatayn al-ayatayn, anasema Imam Sa'di Allah mrehemu katika kutoa tafsiri ya aya hizi mbili, fi qawlihi ta'ala wasbir wama sabruka illa billah huwa alladhi yu'inuka alayhi wa yuthabbituk. Wa subhanahu wa ta'ala alipomwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba kuwa na subira, hiyo subira haikuwa ni yenye kupatikana kwako isipokuwa ni kwa msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Sa'di rahimahullahu ta'ala huwa alladhi yu'inuka alayhi wa yuthabbituk, Allah ndiye anayekusaidia wewe na ndiye anayekupa thabati ya kuliendeleza jambo lako. Wala tahzan alaihim, basi usiwahuzunikie. Idha da'awtahum, ikiwa utawaita katika njia ya haki, falam tara minhum qabulan lida'watik, na ukawa haujaona kwa wao mwitikio wa wito wako. Fa innal huzna la yujdi alayka shay'a, hakika huzuni hiyo ya kutokupokelewa yale ambayo unawaita kwayo, la yujdi alayka shay'a, hiyo huzuni haikuletei manufaa yoyote wewe. Wala taku fi dhaiqin ay shiddatin wa haraj, na wala wewe usijiingize katika shida na tabu. Mimma yamkurun, fa inna makrahum aidun alaihim, hakika vitimbi hivyo vitimbi vyao ni vyenye kuwarejea wao. Wa anta minal muttaqin almuhsinin, na wewe ni miongoni mwa wacha Mungu wenye kufanya ibada katika daraja la ihsan. Wallahu ma'al muttaqin almuhsinin, na Allah yuko pamoja na wale wamchao na wenye kufanya ibada kufikia katika daraja hilo la ihsan, biaunihi wa tawfiqihi wa tasdidihi, kwa msaada wake Allah subhanahu wa ta'ala na taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala na kwa utengenezaji wake Allah subhanahu wa ta'ala. Qala sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam juu yake, waman yatasabbar yusabbiruhu Allah, yule ambaye Atajilazimisha kuwa na subira katika taa, ikiwemo kutafuta ilmu, yusabbiruhu Allah, basi Allah subhanahu wa ta'ala atampa subira hiyo. Ayuha alikhwa, enyi ndugu, laqad daraba salafuna as-salih arwa al-amthila fi as-sabr ala talab al-ilm, hakika wamepiga mifano wema waliotangulia, mifano iliyokuwa mizuri katika swala zima la mtu kuwa na subira katika kutafuta ilmu. Fahadha al-Imam Ahmad, mtazame Imam Ahmad ibn Hanbal, yusafiru mi'atu al-amyal min ajli hadithin wahid. Imam Ahmad ibn Hanbal ukimtazama unakuta kwamba alikuwa akisafiri maili 100 na zaidi kwa ajili ya kutafuta hadithi moja. Hiyo ni subira iliyoje kwa imam huyu, bali hiyo ndio sababu iliyomfikisha hapo alipofika. Wa Sufyan ath-Thawri yaqul, na Imam Sufyan ath-Thawri anasema, la yunalu hadha al-ilmu birahati al-jasad, haipatikani elimu hii kwa kutaka kuipata kwa raha ya mwili. Hutoweza kupata hii ilmu ukiwa unataka uipate katika kutaka kustarehesha mwili wako. Wakana Ibn Shihab az-Zuhri, na alikuwa Ibn Shihab az-Zuhri yarhalu sanawatin tawila, akisafiri miaka mingi, yajma'u hadith, lengo lake akitafuta hadithi na kuzikusanya. Wa ba'dhum yatruku ahlahu wa tijaratahu talaban lihadithin au mas'ala, na baadhi yao katika wema waliotangulia walikuwa wanaziacha familia zao, wanaacha biashara zao kwa lengo la kutafuta hadithi moja au kwa lengo la kutafuta jambo moja katika mambo ya dini. Fasabru ibadallah, sabran sabran ya tullab alilm fa inna maw'idakum aljanna, kuweni na subira enyi watafuta elimu, hakika ahadi yenu ni pepo, kama ambavyo amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kama tulivyoona katika hadithi iliyotangulia. Ibadallah, enyi waja wa Allah, laysa marhalata laysa as-sabru laysa marhalatan muaqqata, swala zima la mtu kuwa na subira si swala la muda maalum, si swala la muda mfupi, bal huwa rafiqu talib al-ilm hatta yalqa Allah, bali subira ni jambo ambalo ni rafiki wa mtafuta elimu, ni jambo ambalo anatafuta ilmu anakuwa nalo wakati wote, analala nalo, anaamka nalo, anaishi nalo mpaka atakapokutana na Mola wake. Wa huwa sababu tamkin, bali subira ndio sababu ya kumfikisha mtu katika mafanikio na uwezo wa kuliendesha jambo ambalo hutafutwa na watu. Wabidunihi, na mtu akitaka kutafuta ilmu bila ya kuwa na subira au kufanya jambo lolote lenye manufaa duniani au akhera bila kuwa na subira, basi tambua kwamba yudhi'u wakta, huyu mtu anapoteza wakati wake. Wa yudhi'u al-amana, na anaipoteza amana aliyopewa na Mola wake ambayo ni hiyo dini. Wayudhhibu at-ta'aba haba'an, wayudhhibu at-ta'aba haba'an, na hiyo tabu yake anayoipata inakuwa inaondoka bila mafanikio. Ibadallah, aqulu ma sami'tum wa astaghfirullah. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi kama yuhibbu rabbuna wa yarda, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ayuha almuslimun, talabul ilmi ibadatun azima tahtaju ila ikhlasin wa sabrin wa muthabara. Enyi Waislamu, katika swala zima la kutafuta ilmu Ni ibada iliyokuwa kubwa. Ibada hii inahitajia kuwa na ikhlas, ibada hii inahitajia kuwa na subira, ibada hii inahitajia kudumu katika kuiendeleza hii ibada, kwani miongoni mwa masharti ya kukubaliwa ibada ni ikhlas, ni kuifanya ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa utaifanya ibada kwa lengo lingine, basi hata kama utatoa tabu kiasi gani katika mwili wako, utatoa mali kiasi gani, utatoa nguvu katika mwili wako kiasi gani, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hautokuwa na malipo yoyote, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema innamal a'malu binniyat. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, enyi ambao mmemwahidi Mola wenu kuitafuta dini yake, basi hii dini inahitajia subira, dini hii inahitajia ikhlas, dini hii inahitaji kudumu katika ibada. Wal ikhlasu huwa ruhul ilmi wa thamaratuhu, bali ikhlas ndiyo roho ya elimu ya mtu na ndiyo matunda yake. Kwa maana ya kwamba ikikosekana ikhlas katika ilmu, hakuna uhai wa ilmu, hakutopatikana matunda ya hiyo ilmu. Faman talaba al-ilma riyaan au sum'atan faqad khasara, yule mtu ambaye atatafuta elimu kwa ajili ya kuonekana kwamba na ilmu, kwa ajili ya kusikika kwamba na ilmu, faqad khasara, basi atambue kwamba mtu huyu amepata hasara. Waman talabahu lillahi, na yule ambaye ataitafuta ilmu hii kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, rafa'ahu Allah fi dunya wal akhirah, Allah subhanahu wa ta'ala atamnyanyua mtu huyu duniani na hapa na akhira, kama ambavyo tumetangulia kuona. Na miongoni mwa mambo makubwa yanayompelekea mtu kunyanyuliwa kwa sababu ya ilmu ni kujishusha kwa wale wanaomfundisha, kwani kujishusha kwa anayekufundisha si kujishusha kwake, bali ni kujishusha katika hiyo ilmu. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, man tawadha'a lillahi rafahu Allah, yule ambaye atajishusha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa ajili ya kusifiwa kwamba anajishusha, wala si kwa sababu ya yule anayejishusha kwake kwamba anamuogopa kuna kitu atamfanyia, si hilo, bali anajishusha kwa sababu ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi Allah subhanahu wa ta'ala atamnyanyua mtu huyu. Na hiyo ndio sifa ya ilmu. Ili mnyanyue mtu lazima ajishushe, na ndipo ataipata hiyo ilmu ambayo ni sababu ya mtu kunyanyuliwa. Qala ta'ala, amesema Allah mtukufu, wasbiru inna Allaha ma'as sabirin, kuweni na subira, hakika Allah subhanahu wa ta'ala yeye yupo pamoja na wale wenye subira. Wakana baadhi salafi yaqul, na walikuwa baadhi ya masalafi wakisema, la yustata'u al-ilmu birahati al-jasad, elimu haiwezekani kupatikana kwa raha ya mwili. Wa hadha yani, na hili jambo linamaanisha kwamba anna man arada al-ilma, kwamba mtu ambaye anakusudia kutafuta ilmu, fa alayhi an yatahammala as-sahra, basi ni juu yake mtu huyu aandae uvumilivu wa kukesha, kupata uzito wa kukesha, ajiandae na hilo. Waljua ahyana, na wakati mwingine ajiandae kuvumilia njaa. Wa qaswata uslubi min mudarrisin, na muda mwingine anatakiwa avumilie ugumu wa usulubu wa mwalimu, au zumalai, au ndugu zake wenzake, au aqribai, au ndugu zake wa karibu. Huyu ni mtu ambaye anatafuta ilmu. Wa kathrati almurajaa, na huyu mtu anatakiwa avumilie jambo zima la kukithirisha kufanya murajaa, Kufanya mraja ni jambo linahitaji subira ili mtu aweze kuliendea, wa tula at-tariq, na avumilie urefu wa njia ya kutafuta ilmu, kwani kutafuta ilmu njia yake ni ndefu, wala sio njia fupi. Fahris falnahris jami'an, falnahris jami'an, basi sote pamoja tupupie, maashara alikhwa, yenye ndugu, ala sabri fi talab alilm, tuwe na subira katika kutafuta ilmu, wa ala ihtirami alulama walmuallimin, na kuheshimu wanachuoni na waalimu, wa tawqirihim, na kuwapa heshima zao na kuwapa nafasi zao, wataawun ala nashri alkhair, na tusaidiane katika kuieneza hii khairi, hata nakuna kama arada Allah, mpaka tuwe kama vile ambavyo Allah ametaka tuwe. Allah anasema kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Nyinyi umma Muhammad mmekuwa ni umma uliokuwa bora ambao mmetolewa kwa ajili ya watu wengine. Kwa nini? Ta'muruna bil ma'ruf, nyinyi mnaamrisha mambo yaliyokuwa mema, na mambo mema ni yale yaliyofahamika kwa sheria ya dini. Watanhauna 'anil munkar, na pia mnakataza mambo mabaya, na mabaya ni yale yaliyofahamika kupitia sheria ya dini hii ya Uislamu. Watu'minuna billah, na nyinyi mnamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna 'ilma. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna 'ilma. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna 'ilma wa ikhlasan wa sabran wa tawfiqan ووفقنا لطلب العلم والعمل به، وارزقنا بركة الوقت وحسن الفهم، واغفر لنا ولوالدينا ولعلمائنا ولمعلمينا وللمسلمين أجمعين. اللهم اجعلنا هداة مهتدين غير الضالين ولا مضلين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
Pata faida mbalimbali kutoka Markaz Imam Al-Muzani na nje ya Markaz Imam Al-Muzani kupitia chaneli yako pendwa ya Al Muzani Online TV.